Watukufu wa Islamu, katika kipindi chote miezi hii 11, mara nyingi ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu na wasio kwa Waislamu, lakini hili sana kwa Waislamu, kila mmoja anakuwa imani, alhamdulillah, ibada zinakuwa nyingi, lakini sadaka zinakuwa nyingi, zaka zinatolewa kwa sana. Sasa hili jambo ni jambo la kujifunza sana. Sisi humu ndani kila mtu kwa uwezo wake, hakuna lazima kwamba wewe lazima utoe laki. Hicho kidogo ulicho nacho basi ujipange kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini na kusaidia wale ambao wanastahili kusaidiwa kwa mujibu wa sheria. Nikisema hivyo namaanisha tuna makundi mbalimbali. Tuna vijana wetu watoto mayatima, tuna walemavu, tuna maskini, lakini pia tuna wazee. Lakini haya makundi matatu haya ndiyo makubwa sana. Maana wazee inawezekana akawa mzee lakini familia yote ikawa inajiweza. Lakini hawa maskini, hawa walemavu na watoto mayatima, haya ni makundi ambayo kwa kweli tunapaswa tuyatizame kwa mtazamo maalum. Si lazima uwe na kitu kikubwa sana, lakini tukiweka nia njema, basi na wenzetu wote hawa wataendelea kuishi vizuri, lakini na wao watajisikia ni sehemu yetu kwa namna moja ama nyingine, ambavyo tutaendelea kuwapa mashirikiano inavyostahili. Hali za maisha zinatofautiana, kila mtu ana uwezo wake Mwenyezi Mungu aliyomjalia, lakini inawezekana huna, basi hata maneno mazuri pia nayo ni sadaka. Inawezekana cha kutoa huna, lakini wako watu inawezekana pengine hatoi fedha, lakini imani yake anayoyafanya ni makubwa kuliko fedha. Kwa hiyo niwaombe watukufu wa Islam tuzidishe imani katika jambo hili, lakini tuendeleze kuwasimamia haya makundi ambayo tumeyataja, na kama kuna jingine sikulitaja pia sawa, tuendelee nayo. Hii itajenga imani, itajenga upendo, itajenga mshikamano na utaendelea kujenga umoja. Pahala hapana umoja kama hapana upendo, na hakuna upendo kama hakuna umoja. Hivi ni vitu vinafuatana. Kwa hiyo niwaombe watukufu wa Islamu, hili ni jambo kila mtu kwa nafasi yake ajitizame. Mwenyezi Mungu akitufikisha, ingawa haya yanapaswa yafanywe ndani ya miezi yote, si lazima mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya miezi yote. Lakini basi kama umeshindwa kufanya kwenye hiyo miezi mingine, basi hata huu wa Ramadhani basi usikose. Maana wako watu pengine ndani ya mwaka mzima hapitii kusoma Qurani, pengine ukiacha wakati wa sala, pengine akimaliza kusali anatoka, lakini mwezi wa Ramadhani anasoma juzuu zote 30. Hichi ni funzo, maana tunaambiwa Ramadhani chuo, ukimaliza uendeleze kwa miezi mingine. Kwa hiyo tunakumbushana haya ili inshallah tuweze kukumbuka na tuweze kufanya ibada zetu, lakini tuweze kuishi maisha yetu ndani ya jamii kwa upendo na ushirikiano mkubwa sana. Sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kujitahidi kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuongoza chini ya kiongozi wetu mkuu, Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, kuendelea kutatua changamoto zile ambazo zinawakabili wananchi kwa hali na mali.
Mimi nachukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa jambo moja kubwa adhimu sana alilofanya. Jambo gani? Kutia furaha katika nyoyo za wanadamu. Hii ni amali kubwa sana ambayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatamani sana. Na kutia furaha namna gani? Kuacha misikiti yote iliyokuwepo leo akajumuika nasi, akakaa kama ni kiongozi pamoja na wafuasi wake. Hizi ni miongoni mwa sifa za masahaba radhiallahu anhu. Kwa hivyo na sisi tunamshukuru pamoja na uongozi wake wote uliokuwepo hapa, lakini pia tunamtakia mafanikio, tunamtakia umri mrefu wenye kheri na baraka, tunamtakia nguvu na afya katika kutekeleza majukumu yake.